Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Spika, nami nishukuru kwa kunipa nafasi ya kusema maneno machache kuweza kuunga mkono azimio hili muhimu ambalo limekuja wakati mwafaka kabisa. Tunatambua kwamba tutakaochangia tutakuwa wachache, lakini tutakuwa tumewawakilisha wabunge wenzetu, kwa sababu wote tuna mawazo sawa na wote tunatambua kazi kubwa inayofanywa na rais. Mimi nijaribu kutafakari kidogo na kupitia vitabu mbalimbali ambavyo nimesoma nikiwa masomoni, lakini nikagundua kwamba rais wetu anazo tabia na characteristics mbalimbali. Moja ni visionary leader, anaona mbali. Janga hili la corona lilipoingia, nchi zote duniani, mataifa makubwa yalitaharuki, na baada ya kutaharuki yakaanza kufanya copy and paste, kuchukua mbinu zilizotumika nchi fulani nao wanapeleka kwenye nchi zao. Lakini rais alikaa akatafakari na akatumia muda wake, akaona ni muda mwafaka wa kuendelea kutoa uongozi. Na tulipofika leo hii tunaona kwamba kweli huyu ni visionary leader. Lakini jambo la pili ni charismatic leader, ni kiongozi mwenye karama. Ni viongozi wachache sana wanaoweza kuwa na karama, na jambo hili limejidhihirisha. Ukienda kwenye chombo cha baharini, kama unaenda Mafia kwa ndugu yangu Mheshimiwa Dau hapa, mtu yoyote anaweza kuendesha mtumbwi, lakini bahari inapochafuka ndipo tunajua nani mwenye leseni kamili. Sasa kwa yeye kuwa charismatic leader, tumeweza kuona kwamba ana leseni kamili na ni kiongozi bora. Lakini rais wetu pia amejipambanua kwamba yeye ni mwanasayansi kamili, kwa sababu baada ya janga hili kutokea, mambo mengi yametokea. Alikaa chini akatafakari mpaka akawa na mashaka na vipimo vinavyopima ili janga la corona. Na baadaye tunaona mataifa makubwa nao yalikuja kufanya utafiti na kuona kwamba vipimo hivyo vina changamoto. Kwa hiyo rais wetu ni mwanasayansi, na pia alikumbuka alipokuwa anafundisha masomo ya sayansi kabla hajawa mbunge na kabla hajawa rais. Lakini rais wetu ni mtafiti, ni researcher. Amewatangulia mbele watafiti na ameweza kufanya utafiti ili kuweza kutoa njia ya jibu hili. Rais wetu ni mchumi, best economist, ni mchumi mzuri. Tukiangalia mataifa makubwa, World Bank na IMF walisema watukopeshe. Yeye akakaa chini akasema hatuhitaji mikopo, tunataka mtufutie haya madeni. Hiyo ni jambo kubwa na inahitaji uwe na nguvu za ziada ili uweze kutoa kauli hiyo kwa mataifa makubwa. Na mpaka leo tunapozungumza ziko nchi hata za East Africa Mashariki, za Afrika Mashariki ambazo zimechukua mkopo huo. Lakini sisi Tanzania hatukuomba. Rais alisema tutapambana, tutapambana kama tulivyo na tutaona tutafika wapi. Taarifa za uchumi zilizotolewa na Benki Kuu zilikuwa zinaonyesha uchumi wetu ulikuwa unakuwa kwa asilimia 6.8. Na janga hili la corona, nchi kubwa zenye muscles zitabidi kwamba hali ya uchumi itashuka, na wakatoa statistics za uchumi kushuka. Kwa rais wetu akakaa akatafakari, akaona lazima yaende njia nyingine. Wakati mwingine ukienda barabara ukiwa peke yako unaweza ukaona umekosea, lakini hakuwa amekosea, kwa sababu hatua alizochukua ikiwepo kusema kwamba Tanzania hatutafanya lockdown ilikuwa ni hatua kubwa sana. Na alisema Dar es Salaam haiwezi kufungwa. Humu ndani bungeni kulikuwa na hoja hata mpaka za kuahirisha bunge. Kwa nini tuahirishe bunge? Wewe spika pia ulisimama imara kwa kutokuahirisha bunge na ukatafuta mbinu mbadala. Na wenzangu wamesema wako wamama wanatembea wanauza nyanya, wanauza mchicha. Hawa wajasiriamali tuwapa vitambulisho vya wajasiriamali wangekula wapi? Kwa hiyo rais aliona mbali, akaweza kuona njia sahihi namna ya kutupeleka kwa janga hili.
Sio kwamba alikuwa haioni shida, shida alikuwa anaiona na hatari alikuwa anaiona, lakini aliona asimame imara na atoe uongozi na uongozi sahihi. Rais wetu pia ameonyesha kwamba ni mcha Mungu, kwa sababu alisema tusali, tufunge, na alimtegemea Mungu. Niliona clip fulani walisema we don't need prayers, we don't need preachers, prayers, yani kauli fulani ambayo ilikuwa kama inamdhihaki, lakini rais wetu alisimama imara, alishirikisha madhehebu yote kusali, na sasa tunapata matokeo yake ambayo ni matokeo yenye mwelekeo mzuri. Kwa ujumla wake, nimejaribu kuonyesha jinsi rais wetu ambavyo amekuwa akitoa uongozi, na rais wetu ameingia kwenye changamoto kubwa kwa sababu kulikuwa na tishio la anguko la uchumi. Anguko la uchumi ni tatizo kubwa sana, lakini ameweza kusimamia na uchumi wetu tunakwenda. Ziko changamoto za hapa na pale tumezipata, lakini shughuli za kiuchumi zinaendelea. Lakini pia kulikuwa na swala la anguko la kisiasa, kwa sababu kama nchi zingine watu wameanza kuandamana, maana yake hilo ni anguko la kisiasa. Kwa hiyo rais wetu alitambua mambo haya yote, anguko la kiuchumi na anguko la kisiasa, akatafuta mbinu mbadala ya kuweza kutoa uongozi na kuweza kuifanya Tanzania iweze kuvuka salama. Alisema hii pia ni vita ya kiuchumi pamoja na mengine, yaani ni vita ya kiuchumi. Kuna mtu mmoja, mtafiti mmoja alisema chanjo ikija itagharimu kiasi gani? Kwa hiyo rais wetu aliweza kutoa maelekezo sahihi na timu yake ikiongozwa pia na waziri mkuu waliweza kutoa uongozi sahihi kabisa ili kuweza kupambana na janga la corona. Miradi mikubwa ambayo inaendelea nchini ikiwepo ujenzi wa Stiegler's Gorge ungeweza kusimama. Ujenzi wa reli ya kisasa ungeweza kusimama. Watanzania wangapi wameajiriwa? Hivi wiki moja iliyopita waziri mkuu alitoa takwimu za Watanzania walioajiriwa kwenye ujenzi wa reli ya mwendokasi. Kwa hiyo watu hao wote wangekuwa hawana ajira, wako majumbani. Nchi zilizoendelea zilizofanya lockdown zina uchumi mkubwa, na uchumi huo unaweza kuwapa watu maisha kwa muda fulani, na zenyewe zimefeli. Marekani yenyewe sasa hivi inahangaika. Rais wetu alitambua hilo jambo, na kulikuwa na vitisho vingi. Humu ndani yuko mbunge alisema tutakuwa tunatoa jeneza moja baada ya jingine, na bunge tulisema alaaniwe, na kweli amelaaniwa, kwa sababu bado tuko imara na tunaendelea, na leo hii tunaendelea kupitisha bajeti. Hii shughuli ya bajeti isingepita hii, watu wangekuja kusema wapinzani kwamba tumevunja utaratibu, serikali inatumia pesa inapotaka yenyewe. Lakini Mwenyezi Mungu amesimama na sisi na tunaendelea kukamilisha kazi ambayo iko mbele yetu. Na rais hakuwa peke yake, walitokea majemedari wengine, Mheshimiwa Jafo, Mheshimiwa Msukuma, Mama Tibaijuka, walionyesha namna ya kupiga nyungu, walionyesha namna ya kupiga nyungu. Kwa hiyo hiyo yote iliweza kusaidia kuweza kutuimarisha kisaikolojia. Mheshimiwa Spika, watu wengi hawajui, pamoja na sifa hizo zote, ukigugo sasa hivi utagundua kwamba katika Afrika Rais Magufuli ni mmoja wa wasomi, anaweza kuwa rais wa kwanza au wa pili kwa usomi. Kwa ametumia usomi wake huo, na pia mwenyekiti ambaye huwa anakusaidia alisema Rais Magufuli ni genius. Ametumia ugenius huo kuweza kubashiri mambo yanayoweza kutokea, lakini kutafuta mikakati ya kuwavusha Watanzania. Na sisi tunaona kila dalili ya Watanzania kuvuka. Tunapata taarifa za kupungua kwa wagonjwa, tunapata taarifa za mahospitali kufungwa, ambayo sehemu ambazo wagonjwa walikuwa wanapokelewa, lakini bado rais amesisitiza kwamba tuchukue tahadhari. Vyuo vimeweza kufunguliwa na tunataraji watoto ambao wako nyumbani wa ngazi mbalimbali watakwenda, watafungua, watarudi shuleni. Kwa hiyo Rais Magufuli ameweza kunusuru uchumi wa taifa. Rais Magufuli Ameweza kunusuru hali ya kisiasa Tanzania. Rais Magufuli ameweza kutunusuru na sisi Watanzania kwa ujumla wake. Jambo lingine muhimu ambalo amechangia Mheshimiwa Lijualikali na wewe mwenyewe Mheshimiwa Spika, taarifa za matatizo ya wenzetu haya inatakiwa zitolewe mapema kwa vyombo vya habari, kwa sababu chombo cha habari kikiandika hicho kitu ndio kinaaminiwa. Hasa kama kuna jambo lingine, hilo jambo lizungumzwe haraka. Vyombo vya usalama na ulinzi vitoe taarifa kulikoni na kilichotokea ni kitu gani. Maana haya mambo ndio ya kukemewa. Amesema Mheshimiwa Lijualikali, sanaa zinachezwa na hizo ndo sanaa zenyewe za kuelekea Oktoba. Na rais alisema uchaguzi upo na uchaguzi utakuwepo na tutakwenda kushiriki kwenye uchaguzi. Sasa kama maji yameshakuwa maji marefu, wasitafute sababu za maji marefu. Tunamwombea rais wetu maisha marefu, Spika tunakuombea maisha marefu, Waziri Mkuu tunamwombea maisha marefu, Makamu wa Rais tunamwombea maisha marefu, na Watanzania kwa ujumla tunaombea maisha marefu. Tumepata kiongozi bora, kiongozi anayetoa uongozi na kiongozi anayejali Watanzania. Naunga mkono Azimio. Nashukuru sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Allan Kiula kwa mchango wako mzuri sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.